Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mambo kwenye dimba la Mkapa yamemalizika, lakini pia yamemalizika vilivyo. Yamemalizika ikiwa Simba imevuka kwenda robo fainali kwa kishindo, huku ikishinda magoli 4-1. Lakini pia hapa tutakwenda kuichambua mechi kiundani zaidi kupitia mchambuzi wa soka maarufu ndani ya Tanzania Ali Kamwe. Haya ni mambo 10 ambayo utakwenda kufahamu kuhusiana na mchezo huo. Lakini pia kabla hatujakwenda kuchambua kiundani, ni kwenda kulitazama kundi jinsi ambavyo lilivyo. Simba inaongoza kundi ikiwa na pointi 13. Nafasi ya pili ni Al Ahly. Kwa upande wao wakiwa na pointi 8. Nafasi ya tatu AS Vita pointi 4. Nafasi ya nne El Merreikh wakiwa nao pia wana pointi 2. Hapa tunakwenda kuangazia mambo 10 ya mchambuzi wa soka maarufu hapa nchini Ali Kamwe. Je, ni kipi haswa ambacho amekiona kupitia mchezo huo? Jambo la kwanza, this is Simba. Sema tena, this is Simba. Wow, just wow. Kiwango bora cha kutisha kutoka kwa timu bora inayotisha. Hakika hii ni next level. Simba wametinga robo fainali kwa kishindo kiuzito. Afrika imeshtuka, Afrika imetikisika. Simba amefuzu robo akiwa kinara wa kundi, huku akiwa na mchezo mmoja mkononi. Nani aliliona hili kabla? Tatu, Vita Club wameteseka sana. Simba walipiga mashuti 18, 7 on target, mabao 4 kambani. Dhamira ya Simba haikuwa pointi moja kama walivyokuwa wakisoma mitandaoni. Simba walidhamiria mauaji. 4, Wodan Didier Gomes anaweza kuchagua anachotaka kukila Pasaka hii, iwe biriani kuku au biriani ng'ombe. Simba watampatia bila kufikiria mara mbili. Kwa mara nyingine tena ameprove kwamba kwake mechi huanzia kichwani kabla ya kufika mguuni. 5, system ile ile 4-2-3-1, lakini style of play tofauti. Hakuwa na box to box katikati ya uwanja, bali alianza na holding mwenye wastani mzuri wa kupiga pasi sahihi. Jonas Mkude kaunga sana bando kwenye miguu ya watu watatu wa juu. 6, Joash Onyango, nusu mtu nusu chuma. Akili ya Chama, kasi ya Miquissone inaweza kukufanya ukasahau kazi kubwa iliyofanya na Onyango. Alikuwa bora hewani, akawa bora kwenye nguvu, na mwisho ni ile timing yake ya kublock zile njia za mpira kupita kwenye eneo hatari. 7, Vita walitumia nguvu kubwa dakika 45 za kwanza, waliufungua uwanja wakafukuzana sana na Simba maeneo mengi ya kiwanja. Kipindi cha pili upepo ukakata, muda ambao Bwalya alihitaji kuzungumza nao. 8, yule jezi namba 8 wa AS Vita Melvele Kikasa anajua sana, ana uhakika na pasi zake, mtulivu, ana nguvu na akili ya kusoma njia za mpinzani. Kilichomshinda leo, alitakiwa kushindana na watu zaidi ya wanne. 9, Chama from zero to hero, mechi ambayo alionekana anatakiwa kutoka mapema, akatulia na akabadili upepo. Ile ndo tafsiri ya mchezaji mkubwa katika mechi kubwa. Wow. Mugalu alimezwa na pressure. Save mbili za Manula kipindi cha kwanza ziliwapa Simba uhai sana. Well done Kapombe Shabalala, mpira sana sana mmeupiga. NB hata kigogo hajui Simba atafungwa lini. Hayo ni mambo 10 ya Ali Kamwe ambayo ameliyaona kwenye mchezo huo, jambo ambalo mambo mengi tumeweza pia kutazama. Simba ni kweli kwa kikubwa hiki ambacho wamekifanya ni historia ndani ya Tanzania, ni historia ndani ya Afrika. Kipindi ambacho Gor Mahia walitakiwa wawe bora, wakati huu wameshapotea. Anakuja mtu ambaye ana ufunguo ukurasa wa Afrika ya Mashariki, na huyu si mwingine Ni Simba Sports Club haijaja kuuza sura kwenye mashindano ya kimataifa, wamekuja kupambania ubingwa. Je, kwa upande wako una maoni gani kwa Simba hii ya sasa? Toa maoni yako nami nitapitia. Naitwa Sharito Jeyara. Hii ni Swahili Media, nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa timu yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.